Mimi nimezaliwa ukoo wetu ni ukoo wa kichifu. Chifu huwa anakuwa na kiti cha utawala. Pamoja na mambo mengine yote, kazi ya chifu ni kutunza mfumo wa ibada wa miungu. Kutunza mfumo wa ibada wa miungu. Na Mungu yule ambaye ndio anaabudiwa na chifu na huu ukoo mzima, ndio Mungu atakayeamua hatma, tabia na ustawi wa huo ukoo au kabila au hilo eneo lote. Huyo Mungu ndio atakayeamua. Ndio maana watu wote wakitoka mjini wakienda kule lazima wafike kwa chifu, wakikaribie kile kiti, kwa sababu yule Mungu wa chifu ndio Mungu wa ukoo, ndio Mungu anayeamua aina ya maisha. Hata ukiwa mjini, yule Mungu ndio anaamua. Ndio maana unaweza ukakuta baadhi ya makabila ikifika miezi fulani fulani lazima waondoke kwenda. Kwa sababu gani? Miungu inayoamua aina ya maisha yao inadai lazima warudi, lazima warudi, lazima warudi. Kwa hiyo wataachilia kama ni aina ya maisha ya ulevi, huna namna ya kuchomoka. Kama ni aina ya maisha ya kikahaba, au utapambana sana kwa nguvu zako, lakini mpaka unaweza ukaharibu ndoa na roho inakuuma kabisa kwamba kwa nini ndoa, hutaki hiyo tabia, lakini unajikuta kwamba shida ni nini? Aina ya Mungu anayekutawala. Mfumo wako wa kuabudu ni mfumo ambao umemruhusu Mungu wa aina gani? Ni mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai au ni mfumo wa ibada kwa miungu? Sasa mimi nilipookoka nikajua, nikasoma Biblia, nikajua Biblia inatuambia kwamba na tukikaribie kiti cha rehema cha Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nilipojua tu namna hiyo, fahamu zangu zikafunguka, nikasema Bwana, ninakikataa kiti cha chifu katika jina la Yesu. Yule Mungu anayetawala ukoo wetu kupitia chifu hana mamlaka tena juu yangu, hana mamlaka juu ya watoto wangu, hana mamlaka juu ya nafsi yangu. Sitaweza kukikaribia tena kiti cha chifu, nimekikataa kwa jina la Yesu Kristo, maana nimefunguliwa mlango wa kukikaribia kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Ni kiti cha rehema, kinaitwa kiti cha rehema, kimefunikwa na makerubi na maserafi namna hii. Ndipo anapoketi Mungu aliye hai. Anasema tumefunguliwa njia ya kukikaribia kiti cha rehema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo nilikataa miungu ya kwetu, nilikataa kile kiti cha chifu. Tunapata taarifa kutoka huko, chifu sijui amesema anataka nini, anataka nini, toeni pesa, toeni pesa. Nikawaambia hakuna, sadaka yangu haiwezi kwenda kwa miungu. Haleluya, sadaka yangu inakwenda kwa Mungu aliye hai. Nilibadilisha mfumo wa ibada kutoka kwa miungu kwenda kwa Mungu aliye hai. Mpaka leo hii inawezekana watu wapo kwenye kanisa wanasali, lakini mfumo wao wa ibada unatawaliwa na miungu, lakini sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo mnaweza mkawaona wako kanisani, lakini tabia ni za ajabu. Wako kanisani, mambo ni ajabu. Shida ni nini? Mfumo wa ibada hautawaliwi na Mungu aliye hai. Ni mfumo wa ibada sio kwa Mungu aliye hai, ni mfumo wa ibada kwa miungu. Japo wakifika wanamtaja Yesu, wanamtaja Mungu, lakini mfumo wao wa ibada ni kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwenye familia, kama baba ana mfumo wa ibada nje ya Mungu aliye hai, au mama ana mfumo wa ibada kinyume na Mungu aliye hai, na baba ana mfumo wa ibada kwa Mungu aliye hai, hiyo vita yake hujawahi kuiona huko ndani, kwa sababu kila Mungu anataka kujiestablish. Kwa sababu kumbuka, Mungu atakayekuwa anaabudiwa atapenya mpaka kwa watoto. Yule Mungu wa ukoo wa chifu anakwenda kwenye familia, akipita kwenye familia anakwenda kwa watoto, watoto anakwenda hivyo, anakwenda, atahakikisha ameshika maeneo yote.
Kwa hiyo kama humo ndani kuna mifumo miwili tofauti ya ibada, vita yake hujawahi kuona. Ngoja mama aamke saa 8 za usiku anaomba, utasikia mfumo mwingine unakataa, unanipigia kelele, unapiga makelele hapa. Shida ni nini? Kuna mifumo miwili tofauti. Kwa hiyo kila Mungu anataka kutawala kwa mfumo wa kwake. Kwa hiyo Mungu mwenye nguvu na atakayepewa nafasi ndio atafanya nini? Ndio atatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati fulani niliona mahali fulani baba